Mimi kwa majina naitwa Msekela Majuto, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Kondoa. Niko hapa kwa ajili ya kuwahabarisha wadau na wapenzi wa mpira wa miguu wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma kwa ujumla na wananchi wote kwa ujumla wake. Ligi ya mpira, ligi ya daraja la nne wilaya ya Kondoa ilianza tangu tarehe 17 mwezi wa 9 mwaka 2022 kwa kushirikisha vituo vitatu ambavyo ni Sabasaba, Orolimo na Kingale. Sisi kama chama cha wilaya ya Kondoa tuliamua kuweka vituo vitatu kwa sababu ya nani, wilaya yetu ni kubwa ambayo ina halmashauri mbili. Kwa hiyo ina maana ili tuweze kuwafikia walengo na timu kubwa zaidi na nyingi, kwa tuliamua kuweka vituo hivi vitatu ili timu shiriki za kutoka maeneo ya jirani ziweze kushiriki. Kwa hiyo katika mwaka huu wa mashindano mwaka 2022 tuliweza kuhamasisha na kushirikisha timu 22 katika vituo vyote. Na ligi yetu ilikuwa na hatua mbili kuu. Hatua ya kwanza ilikuwa inashirikisha timu za kutoka kwenye kata ambao zilishindana na mwisho wa siku kupata washindi wawili bora kila kituo, na ambao walikuja wakaungana kuingia kwenye nane bora. Washindi hao ambao waliingia kwenye nane bora waliweza kupatiwa zawadi ya jezi kila timu ambayo ilifanikiwa kuingia kwenye nane bora ambayo ilicheza kwa mfumo wa nyumbani na ugenini. Nane bora hii imeweza kuisha tarehe 7 jana. Kwa hiyo tunachosubiria sasa hivi ni kuanza kwa nusu fainali ambayo na yenyewe pia itafanyika kwa mfumo wa nyumbani na ugenini kwenye vituo vyote hivi vitatu kwa maana ya Kingale, Sabasaba pamoja na Orolimo. Hamasa ipo kubwa sana kulingana na setup ya mashindano, kwa sababu mashindano tumeweza kuya set kwamba yaanzie chini kabisa. Kwa hiyo wananchi pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu wamehamasika kwa sababu mashindano yamerudi kwao chini kabisa kwenye level ya chini. Kwa maana tukizungumzia pale Kingale wananchi wamehamasika sana, Orolimo kule watu wamehamasika pamoja na Sabasaba. Mwanzoni wakati tunaanza mashindano kabla tujaanza mashindano tuliomba wadau mbalimbali waweze kutusupport, na watu walijitokeza, walitoa ahadi, lakini wakati tunakaribia kumaliza na hatua ya nane bora, kuna mdau mmoja alijitokeza kwa ajili ya kutusapoti ambaye ni Mheshimiwa Mariam Ditopile, mbunge wa viti maalum kwa wanawake. Kwa ametusapoti kwa maana ndo aliyetoa jezi seti 8 kwa washindi wote walioingia nane bora na kugharamia gharama za waamuzi pamoja na zawadi. Maana ligi yetu ya daraja la 4 ina zawadi ya shilingi 700,000 kwa mshindi wa kwanza pamoja na shilingi 300,000 kwa mshindi wa pili. Kwa hiyo ina maana zawadi hizo zote zimegharamiwa na Mheshimiwa Ditopile ambaye ndo tuseme ndo anatusapoti kwa sasa. Mpaka sasa hivi kwanza tunamshukuru mheshimiwa kwa kutuunga mkono pamoja na wadau wengine pamoja na Mheshimiwa Makoa na yeye amekuwa akitusapoti. Ili ligi iweze kuwa nzuri zaidi inahitaji wadau wengine pia waweze kujitokeza ambao watakayo cover kwa mfano kwenye upande wa matangazo, upande kwa mfano kama timu na zenyewe zinapata changamoto sana kwa sababu ligi yetu ni ya nyumbani na ugenini, zinapata changamoto kwenye kusafiri. Timu inatakiwa itoke Orolimo ije zicheze Kingale au Kingale Orolimo au Orolimo Sabasaba. Kwa hiyo usafiri unakuwa ni shida pia kwenye timu. Kwa hiyo ina maana tukiwa na ufadhili mzuri, ina maana timu zitaweza kusafiri na kwa uhakika, zitaweza kujiandaa vizuri na pengine kuwa na walimu wazuri. Pia tukiwa na ufadhili mzuri tutaweza kuendesha hata course pamoja na vifaa vingine vya kuendeshea ligi vitakuwa vizuri zaidi. Kwa mantiki hiyo bado tunaendelea kuwahitaji wafadhili au wadhamini wa kutusupport tuweze kuendesha ligi ambayo itakuwa ni bora sana. Lengo letu tunataka tuwe na ligi nzuri, ligi kubwa ambayo itakuwa ni mbadala. Kama ligi kuu haichezwi au ligi za Uingereza zichezwe, basi kuwe na mbadala kweli watakao kizi kiu ya mashindano au ya ligi kwa upande wa Kondoa. Wadau wa mpira wa Kondoa, kwamba cha kwanza nataka ni washauri kwamba tushirikiane, tushikamane katika kipindi hiki. Maana kama mdau na wadau wanaendelea kujitokeza, sisi kwetu ni kuendelea kuwa watulivu na kuwasupport. Kwa support kwetu sisi ni kuja kiwanjani, kuja kuwasupport, kusupport timu zetu, kuwasupport vijana wetu, kusupport watoto wetu. Kwa kufanya hivyo, ina maana hata wale wanaojitolea, ina maana watajisikia vizuri na wengine watahamasika zaidi kuja kuwekeza. Na jambo jingine pia mitaka ni shauri kwamba wadau waendelee kuongezeka na wazidi kuleta vifaa vingine vya kimchezo, kwa maana kusapoti aidha wasapoti kwenye timu au wasapoti kwenye chama cha mpira cha wilaya ya Kondoa.